Kuangalia mchezo wa leo. Nini matarajio yao? Mimi ni Zaina Mohamed, nyuma kamera ni Bruno Kalolela. Karibu. Ali, Gudi, uko poa?
Fresh kama kawaida, niko poa, full vibe
Karibu nje mtiti, ndani mtiti.
kama kawaida. Kitia shingo watu wanatia shoka, kiweka mguu watu wanaweka chuma.
Niambie.
Atoki mtu hapa, labda akachezea angani, sio kwenye ardhi hii, labda akachezea angani, sio kwenye ardhi hii hapa ya Tanzania.
Una uhakika? Labda ya Mkapa
Na tunahitaji watu waungane ambao hawajatetema na hawajafungwa na Mayele. Yaani timu ambayo tunahitaji iungane na hao Al Hilal, timu ambayo haijafungwa na Mayele kama vile Singida Big Star ndio tunatakiwa waungane na hao Al Hilal.
na Ihefu.
Na EF ndio tunatakiwa waungane. Ila hizi timu zingine zote zilizobaki ambazo Mayele ametetema hatuwahitaji leo. Hawa ni wageni waalikwa, waje hapa watulie kimya.
Waangalie tu.
Waangalie burudani. Waje kuhesabu magoli, kwa sababu leo wananchi humu ndani hatuji kuangalia pasi za Ziki, hatuji kuangalia chenga za anazopiga nani Bernard Morrison, hakuna. Leo tumekuja kuhesabu magoli. Yaani leo wananchi tumekuja kuhesabu magoli.
Mangapi?
Goli la tatu ndo tunaanza kushangilia leo humu ndani.
La tatu.
Ardhi ya Tanzania leo tunapata magoli matatu humu ndani.
Kwani hali mashabiki mmeambiana kuwa kila mtu aniambie mimi magoli matatu?
Hatujaambiana, ila tunawakilisha na kikosi chetu. Yaani sisi Yanga tuna wachezaji zaidi ya 7 ambao wanaingia kwenye first 11 ya Al Hilal.
7.
Yanga sisi, mbona sisi Yanga?
Nitajie hao 7.
Sisi wa mashabiki wa Yanga na wachezaji wa Yanga, tuna wachezaji 7 ambao wanaingia kwenye kikosi cha Al Hilal.
Shuka hapo na shuka na
Wewe Aziz Ki anaingia kwenye kikosi cha Al Hilal. Bernard Morrison mzee wa kuforce kuingia kwenye 6 kikosi cha Al Hilal anaingia. Sawa? Yaani Kibangala Litombo, jini, mkata umeme, mkata nguzo zote duniani anaingia kwenye kikosi. Sawa? Bado nakutana na Bakari Nondo Mwamnyeto. Sawa? Kwa nini asiingie? Aucho, Shabani Juma. Sawa? Hao wote wanaingia kwenye kikosi cha Al Hilal. Yaani wachezaji wa Yanga 7 8 wanaingia kwenye kikosi cha Al Hilal. Hao Al Hilal wanatokea wapi? Hao sasa yaani kama walikuwa umeona leo kukutana na Yanga ni dili imekuwa dirisha. Yaani dili imegeuka imekuwa dirisha, ukiingiza mkono unatoka moja kwa moja mpaka nje. Hawa leo lazima wafe. Hata tukacheze angani, lazima wafe leo. Kivyo vyote. Lazima wafe. Yaani leo sisi tumepania kwa sababu sisi tuna lengo la kwenda duniani kuchukua ubingwa duniani. Sawa? Kama tuna lengo la kwenda kuchukua ubingwa duniani lazima tuanze nyumbani. Yaani hapa nyumbani kwa yoyote atakayekanyaga kwenye ardhi yetu kutana na Yanga lazima afe.
anakufa leo.
Lazima afe leo, lazima afe leo. Matokeo siku zote yanakuwa matatu, ila leo matokeo ni moja tu, Yanga kushinda.
Ali, vibe ni kubwa sana huku nje ya uwanja. Huko ndani unadhani kukoje?
Vibe kwa sababu tuna uhakika na timu yetu. Yaani hii vibe haiji tu kwa bahati nasibu. Sawa? Hii vibe inakuja kutokana na timu yetu jinsi ilivyo. Ndio maana watu wana vibe, wana uhakika na kikosi cha kwao. Sawa? Una Aziz Ki unafungwaje nyumbani? Una yani Kibangala Litombo nyumbani unafungwaje? Una Aucho unafungwaje nyumbani? Una Shabani Juma unafungwaje nyumbani? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani hakiwezekani duniani kote iko kitu.
Unamkaribisha mtani kuja kukushuhudia siku ya leo.
Mtani kwa sababu kashafungwa na Mayele, yeye ni mgeni mwalikwa. Aje kutulia juu angalie pia anavyopigwa. Aje kutulia juu angalie pia anavyopigwa. Kama angekuwa Mayele hajatetema kwa makolo, tulikuwa tunawaomba wawashauri wametumia njia gani mpaka Mayele hajatetema. Lakini kwa sababu Mayele kashatetema kwao, utamshauri nini? Yaani wewe umefeli darasa la 7, utamshauri nini mtu ambaye anafanya mtihani? Darasa la 7 wewe umefeli. Sawa, utamshauri nini mtu ambaye anataka kwenda kufanya mtihani? Hakuna cha kumshauri. Wewe ni failures. Tunaomba watu ambao timu ambayo hajafungwa na Mayele waje leo kuwashauri Al Hilal waingilie mlango gani ili wajitahidi wafungwe hata goli 3. Tumemaliza.
Shukrani sana.
Yeah.